Mfuatiliaji wa Simto Media, chimbo namba moja la habari za michezo na burudani. Na leo kwenye burudani bwana, nakuletea stori ya msanii mkongwe hapa nchini Tanzania. Huyo si mwingine bali ni mkurugenzi wa King's Music pamoja na Clown Media, Ali Saleh Kiba almaarufu kama ALIKIBA. Ameongelea kuhusu wasanii walioko chini ya lebo yake, ambapo ameweza kusema kwamba wasanii hao ni pamoja na Vanilla na Abdu Kiba, ndio walioko chini ya King's Music kwa sasa. Mwamba huyo bana kuishia hapo, ameweza kusema kwamba kuna ujio wa msanii mpya wa kike
kitu ambacho hatukuweza kukisikia
katika lebo ya King's Music. Kutokana na alichokisema King Kiba, hivi wewe unadhani ni msanii yupi huyo wa kike anatarajiwa kutambulishwa kwenye lebo ya King's Music? Ili kujua ni msanii gani bana, komenti yako ni muhimu mdau wetu, tufahamu, je, ni msanii gani wa kike anayetarajia kusaini mkataba na lebo ya King's Music? Vile vile msanii huyo bana ameweza kusema kwamba katika lebo ya King's Music wasanii huwa wanasaini mkataba, na mkataba bana ni makubaliano, na si kila msanii akitoka kwenye lebo yake jambo liwe hadharani. Yeye bana ameweza kusema kwamba kwenye lebo yake mambo si kama walivyokuwa wanatarajia. Msanii akiondoka kwenye lebo mambo yawe mengi kama ambavyo tumeona kwenye lebo nyingine zinavyofanya. Hata hivyo pia tumeweza kuona kwa msanii K2GA pamoja na Tommy, wao hawako tena na lebo hiyo, lakini hatujasikia skendo yoyote kuhusu kuondoka kwao katika lebo ya King's Music. ALIKIBA yeye anakwambia mkataba ni makubaliano, na ukiona kwamba kuna skendo nyingi mtandaoni, basi ujue hapo makubaliano hayakuenda sawa, na ndiyo maana baadhi ya lebo tunaona skendo nyingi kuhusiana na wasanii kutoka, mara kulipishwa pesa. Skendo zimekuwa nyingi sana mitandaoni, lakini kwa upande wa King's Music makubaliano yake waga yanaenda sawa, na ndiyo maana hatuoni skendo mtandaoni kwamba labda msanii fulani ametoka King's Music na msanii huyo anatakiwa alipe kiasi fulani cha fedha. Hakuna mambo hayo bana katika lebo ya King's Music. Bila kusahau bana, mfuatiliaji wetu, mimi ni Mary Gaspar wa Simto Media. Usikae kando na media hii kupata habari za michezo pamoja na burudani.